Matiti ya mwanamke hukua kwa asilimia 25 anapopatwa na msisimko. Ndiyo, JuaHili. Wanasayansi wamefanya chunguzi na kugundua kwamba matiti ya mwanamke hukua kwa asilimia 25 anapopatwa na msisimko wa mapenzi. Mwanamke anapotaka kufanya mapenzi, basi maungo yake ya uzazi hukua zaidi, lakini matiti ndio inasadikika kwamba yanakuwa zaidi kuliko viungo vyote kwa asilimia 25. Ndiyo, mwanamke huenda msisimko wake mkubwa wa mapenzi kwa asilimia kubwa utakuwepo kwenye matiti, kwa sababu ndiyo yanakuwa zaidi kuliko maungo yake yote ya uzazi. Yes. Lakini pia tukumbuke mwanamke anapitia hatua nne katika safari yake ya kufanya mapenzi mpaka kumaliza. Tuelewane hili. Anapofanya mapenzi mpaka kumaliza. Yes. Hatua ya kwanza ni hatua ya msisimko. Hatua ya pili ni hatua ya kilele cha msisimko, na hatua ya tatu ni hatua ya mshindo, na hatua ya mwisho kabisa ya nne ni hatua ya utulivu. Katika safari zote hizi nne mwanamke anazopitia, basi hatua ya kwanza kabisa matiti hukua kwa asilimia 25. Yaani katika maungo yake yanapotanuka, basi matiti hukua zaidi kwa asilimia 25 zaidi ya maungo yote. Kwa maana ya kwamba hatua ya kwanza kabisa mwanamke anakuwa katika hatua hiyo. Naam, kama ulikuwa ulijui hilo, basi leo nimekujuza hilo. Lakini nikuache na swali moja. Kama wewe ni mwanamke, je, unapitia hatua ngapi katika hatua hizi? Niandikie kwenye comment hapo. Lakini kama wewe ni mwanaume, mpenzi wako huwa anapitia hatua ngapi katika hatua hizi? Nilitaka nikujuze hilo kwa leo. Naitwa Chuma kutoka BongoBrothers, nikutakie siku njema. Bye bye.